Imba na Mungu Online TV, we are here for God.
Katika jina la Bwana. Zaidi ya yote nitakwenda kumshukuru Mungu na kuweka kipindi hiki mbele za Bwana. Baba, nakushukuru kwa utukufu wako uliotupatia siku njema ya leo. Asante kwa uzima, wiki nzima umekuwa mwaminifu kwetu, hata kwa wale wanaotusikiliza kwa njia ya mtandao umewalinda kuwatunza. E Bwana, tunakupa sifa na heshima na utukufu kwa ajili ya neema hii uliyotupatia. Baba, tunakuita tena katika kipindi hiki, karibu katufundishe, karibu katuonye, karibu katufariji, karibu katugange mioyo yetu, maana wewe ni baba yetu na sisi ni watoto wako. Tunanyenyekea chini ya mkono wako. Naenda kinyume na kila nguvu na ufalme kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo ulionipa. Ninateketeza pande nne zote kwa jina la Yesu Kristo. Karibu mwana wa Mungu ukatuhudumie. Asante kwa sababu Bwana uko tayari kutuhudumia. Nami najikabidhi mikononi mwako, mimi nipungue Bwana, wewe uzidi ndani yangu. Najikabidhisha kwako, kanitumie kwa utukufu wako na kwa nguvu yako na kwa mamlaka yako pia, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa NAOMI GEDION kutoka Shuni Kahama, nipo mahali pale tunamtumikia Mungu katika kanisa la FPCT Uamsho. Karibuni sana na Mungu awabariki. Moja kwa moja, kwa sababu ya muda tumekwisha anza kwenda, tunaendelea na somo la leo ambao Mungu ametupatia katika siku njema ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tunakwenda kujifunza faida ya kusema, faida ya neno msamaha kwa aliyekukosea. Nimeandika kichwa cha somo kwamba kusamehe watu waliokukosea ni ufunguo wa maisha yako au ni ufunguo wa majibu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutakwenda kuangalia kitabu cha Mwanzo 37, habari za Yusufu ni ndefu, sitazisoma zote. Nitaelezea namna Yusufu alivyotendewa na watu wa karibu sana, namna Yusufu alivyoumizwa na watu wa karibu sana. Lakini mwanzoni Yusufu hakujua, lakini mwisho wa safari Yusufu alijua namna ambavyo Mungu alikuwa ameandaa kwake jambo jema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza kabisa ni kushukuru wewe unanisikiliza na kunifuatilia katika kipindi hiki, na wengine wananisikiliza katika njia ya mtandao kwenye YouTube na mitandao mingine kwenye channel yetu ya Imba na Mungu Online TV. Kwa hiyo wote nawashukuru, Mungu amewapa neema kutufuatilia. Endeleeni hivyo hivyo, maana tunaujenga mwili wa Kristo. Na wale wananisikiliza katika njia ya redio pia, Mungu akubariki. Kwa hiyo tunakwenda kujifunza umuhimu wa kusamehe, umuhimu wa kuachilia. Bwana Yesu asifiwe. Maana usiposamehe pia kuna madhara. Tunaangalia kisa ambacho Yusufu kilimpata ndugu yetu. Alitendewa na watu wa karibu sana, ndugu zake. Si kwamba watu wa nje wala si wa sijui, ndugu zake wenyewe, kaka zake wakawa hawamwelewi. Maana alikuwa akiota ndoto anawaambia, jamani, Mungu ameniambia 1 2 3, walikuwa hawamwelewi. Lakini Mungu aliwatumia wale wale kutimiza ndoto yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Msikilizaji, unaweza usinielewe sasa hivi, utanielewa mbele ya safari. Uwe tu makini, tuende taratibu, kwamba kile ambacho Mungu amekiweka ndani mwako hakitatimia kwa kutumia kwa Mungu. Hatatumia miti wala wanyama, atatumia wanadamu kuwa kichomi kwako ili kusudi la Mungu liweze kutimia, ili neno la Mungu au ile huduma aliyokusudia Mungu iweze kutimia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa hata huyu mtu hakujua, lakini Mungu alikuwa anamuonyesha, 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 anawaambia kwa upendo. Lakini adui aliwaingilia wale wale watu wa karibu na kufanya chuki kwamba wewe mdogo hivi utatutawala, wewe mdogo wetu utatutawala, wewe mwanangu utatutawala. Ikawa ni ngumu katika kumwelewa Yusufu, lakini Mungu aliwatumia watu wale ili kutimiza kusudi lake, na Mungu wa mbinguni alikuwa pamoja naye, hakumwacha katika magumu yote aliyopitia Yusufu. Tunaona kwamba wengine alituma na babake kwenda kuangalia watu hao walikuwa wakichunga mbuzi porini kule, akamwambia hebu nenda ukaangalie kama uko salama na kundi liko salama. Anaenda kwa wema, lakini wale watu wanasema yule bwana wa ndoto wamekuja, tuone leo sasa. Mwingine anasema hapa hapa tuue. Mungu alikuwa katikati yao na shetani alikuwa katikati yao. Hawa wanasema tuue, hawa wanasema tumtupe kwenye birika ili afe taratibu. Mungu alikuwa katikati pale, hakuruhusu anguko, hakuruhusu kifo kwa Yusufu, lakini aliruhusu apite kama mtumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kwamba mwingine anasema hapana, tusimtupe humu, tumuuze, huyu ni damu yetu. Wakamuuza. Kumbe wanamsukuma kwenye kusudi la Mungu ambalo Mungu amekwisha muandalia. Bwana Yesu asifiwe. Hakukata tamaa, ameenda kwa Potifa, naye ilikuwa ni mtihani, lakini baadaye Na tuhurumie, maana jambo kama hili tunapita katika mambo mbalimbali, tunapata uchungu, tunapata maumivu kwa sababu tumeuvaa mwili huu. Lakini nikwambie hivi, funguo yako, funguo yangu ni pale unapoachilia, ni pale unaposema ee Mungu wangu, naomba unipe neema. Ukiona unashindwa, mwambie Mungu nisaidie, maana si kitu rahisi mtu aliyekuumiza kumsamehe. Bwana Yesu na atuhurumie katika eneo hili. Hata Yesu yeye mwenyewe alipitia magumu. Tuangalie tena taratibu, nikwambia utanielewa tu vizuri. Baada ya hapo Yusufu akapata neema, akawa waziri mkuu. Ile ndoto aliyokuwa akiwaambia wale ndugu zake ilitimia kama ilivyokuwa imeandikwa. Bwana Yesu atuhurumie. Tusipozimia moyo, tusipoangalia yanayotuzingira, tusipoangalia na tukavumilia, nikwambie ndoto ambayo Mungu amekuwekea ndani mwako itatimia. Kama Mungu amekusudia utasimama, utakuwa mtumishi wa Mungu, au utakuwa mwimbaji, au utakuwa mhubiri, si utakuwa mtumishi gani? Simama katika njia hiyo hiyo, usiangalie magumu yanayopita mbele yako, maana hata mwenzetu alipitia, lakini alisimama. Mwisho wake wale ndugu wanakuja kujitambulisha mbele yao kwamba mimi ndiye yule ambaye mlinitupa, ambaye mliniuza. Akalia kwa uchungu kama mwanadamu, lakini akasema mimi nimewasamehe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni mwaminifu sana. Tusiposamehe hata sisi Mungu hata tusamehe makosa yetu. Kwani katika kitabu cha Mathayo 5, Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 6 hapo juu mstari wa 14. Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hata wasamehe ninyi makosa yenu. Kumbe umesikia hapa Mungu anasema nini? Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, ni watu gani hao? Wale waliotuumiza. Nikwambie kwamba adui yetu ni shetani. Adui yetu ni adui, ni shetani, sio mtu wala sio yoyote yule. Na Mungu hawezi kutumia mtu ambaye atatumia mtu wa karibu kama ilivyotumiwa kwa Yusufu wale ndugu zake. Lakini mwisho wako tegemea kuinuliwa kwa Bwana, tegemea kuinuliwa, tegemea kuona mkono wa Bwana. Usizame katika hilo. Ni kweli tunaumizwa, lakini Mungu wa mbinguni yuko pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe. Tunasema kila siku Yesu anarudi. Utakapoweka uchungu ndani ya moyo, Mungu akakuta katika uchungu huo, mbinguni hautaenda wala hautaona kabisa. Kwa nini? Wala maombi yako hayatajibiwa, maana moyo wako umejaa uchungu, moyo wako umejaa uchungu. Hautaona msaada wa Mungu ukitokea endapo utakapoona ukiita Mungu. Nikwambie kitu kimoja, Mungu alivyo anaangalia moyo wako ulivyo. Anaangalia moyo wako na nafsi yako ilivyo, maana yeye ndiye anayechunguza mioyo yetu usiku na mchana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anatujua tulivyo, lakini kanuni ya kutoa huwezi kupeleka kwenye kugawanya, na kugawanya huwezi kupeleka kwenye kujumlisha, itabaki ni kujumlisha vile vile. Mungu ili akusikilize wewe, anisikilize mimi, lazima tusamee makosa yetu waliotukosea, tuwasamee na tuwapende. Maana hata Yusufu aliwapa chakula, angelikuwa ni mwingine anasema ninyi mliniuza, tokeni mbele yangu, lakini aliwatendea mema. Japo alilia kwa uchungu wa mwanadamu, japo aliumizwa, lakini aliwatendea mema. Mtihani wako ndo huo, na nikwambie, jaribu ndo mtaji wa Mkristo ambaye anamtumaini Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jaribu lolote lile lililoachilia mbele yako ndiyo mtaji na ndiyo ngazi ya kupandia kwenda utukufu, kwenda utukufu mwingine. Hatuwezi kwenda utukufu kwenda utukufu mwingine pasipo chochote. Bwana Yesu na atuhurumie sana. Hatuwezi, hatuwezi. Hata Yesu alipitia magumu, ndio maana amekirimiwa jina lipitalo majina yote. Yeye mwenye nguvu, yeye aliyekuwa Mungu, yeye aliyekuwa Mungu katika miungu, yeye aliyesimama alijaribiwa. Je, sisi? Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaelekezana kufundishana, maana Biblia inasema msiache kuonyana. Tunaelekezana. Maana nikwambia, utaweka uchungu ndani ya moyo wako, hutamuona Mungu. Utaweka shida, utashikilia watu mioyoni mwa. Na kati wewe Mungu anakuambia ninakuja, ninakuja, naja upesi. Tazama mwana wa Adamu anakuja, anakukuta na maasi ulionayo. Habari ya kusema si huyu na yule, wewe mwachie Mungu, Mungu naye atafanya. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 5. Tuangalie tena mahali hapa. Mathayo 5 mstari wa 11. Anasema heri ninyi mtakapo Watakapowashutumu na kuwauzi na kuwanena kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Hapa Yesu anasema heri nyinyi, sio Bwana Yesu asifiwe sana. Watakaowauzi, watakaowanenea maneno mabaya ya uongo na mengine mbalimbali, anasema furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni. Anasema tufurahi na kushangilia kwa sababu thawabu yetu ni kubwa mbinguni. Nikuambie mpendwa unanisikiza kwa njia ya YouTube, kwa njia yote ile ya mtandao, na hata wewe katika njia ya redio, furahi na kushangilia. Baba yako anasema kwa kuwa thawabu yako ni kubwa mbinguni. Mungu anatuwazia yaliyo mema. Hiyo ndio ngazi yako, ngazi ya mtu yote yule, kutoka ngazi ya kwanza. Huo ndio mtihani, huo ndio mtihani wa mtu aliyeokoka. Nikwambie, hutapita tu kirahisi, azawezi kutafuta njia nyingine, lakini kama ni njia ya Mungu, lazima Mungu akupitishe, lazima Mungu akupitishe ung'ae, uwe dhahabu sahihi, sio dhahabu ile. Hata dhahabu tu ya hii duniani wanaipitisha kwenye mashine, sijui kwenye moto, ili ihakikishwe iwe dhahabu sahihi. Hata sisi tunapitishwa ili Mungu ahakikishe kwamba sasa nakwenda kumwachilia mwanangu akanitumikie, lakini amejihakikishia kwamba sasa ni chombo changu kiteule. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tufurahi, tushangilie pale unapouziwa, pale unapokataliwa. Useme mimi dunia imenigeukia. Wewe simama na Mungu, na Mungu yuko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunatiana moyo katika hili. Tusiogope mawimbi, tusiogope yanayotukuta, tusiogope yanayejiri na atakayekuja. Hata enzi zile mitume hawakupita katika njia rahisi, ndio maana aliogopa, ndio maana hata Petro alimkana Yesu, lakini baadaye alipotiwa nguvu alisimama katika njia kuu ya Mungu, na Mungu wa mbinguni alimuimarisha akafanya kazi yake baada ya Yesu kuondoka. Bwana Yesu asifiwe. Anasema furahi na kushangilia kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana ndivyo walivyowauzi manabii waliokuwa kabla yenu, ndivyo walivyotendwa watumishi wa Mungu au na watu wengine mbalimbali. Kwa hiyo nitakiwa ujipe moyo, unatakiwa uachilie pasipo kuangalia gharama yoyote ile. Ni kweli ni kazi, lakini kwambie ndio funguo ya majibu yako, ndio funguo ya safari yako ya mbinguni, ili Mungu aweze kukuranilia uwe karibu na yeye, lazima moyo wako uwe safi. Ndio maana hapa juu anasemaje? Heri wenye moyo safi, maana hawa watamuona Mungu. Heri wenye moyo safi, sio moyo uliojaa uchungu, sio moyo uliojaa hasira, maana hasira ya uchungu na mambo yote yote ni jehanamu. Bwana Yesu na atuhurumie. Tunakumbushana na tunaelekezana. Nimekuambia kanuni ya kutoa, kanuni haitabadilika, itabaki vile vile mpaka mwisho wa ulimwengu. Bwana Yesu na atuhurumie. Kwa nini tunasamehe? Ili Mungu wa mbinguni atusamehe makosa yetu tuliyokumtendea. Sisi si bora, hapana. Daudi anasemaje? Kama Bwana angehesabu makosa yetu, ni nani basi angesimama? Kumbe kila mmoja ana makosa mbele za Mungu. Ndio maana Yesu alikufa msalabani kwa ajili yetu ili sisi tuokolewe. Alikuja kwa watu waliopotea, sio watu walio sahihi, sio. Alikuja kutafuta kitu kilichopotea, na alikutafutaje? Kwa njia ya msalaba. Bwana Yesu na asifiwe sana. Tunamtazama Mungu Yesu aliyeanzisha kazi hii. Pasipo yeye hatuwezi neno lolote lile. Na amesema katika Yohana 15 kwamba hatuwezi neno lolote lile, hata kusamehe hatuwezi. Pasipo nguvu ya Mungu hatuwezi kusamehe, hatuwezi kuachilia, lakini kwa neema ya Bwana tunaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Acha wakuseme, acha wakufanyaje, lakini liko tumaini mbele za Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekuambia adui yako sio mwanadamu, ni shetani. Ndio maana nakwambia muone shetani aliye ndani mwake, yaani ile roho iliyo ndani mwake. Wewe samehe, afu mtakie baraka za Bwana. Alafu muombee, muombee, maana hata yeye ametumiwa kama chombo cha shetani kukubusi wewe upate nguvu ya Mungu, kukuvusha wewe katika magumu yako. Maana pasipo magumu hatuwezi kuomba, hatuwezi kumlilia Mungu. Pasipo magumu hatuwezi kwenda mbele za Bwana. Tutaendaje mbele za Bwana? Hatuna hitaji. Kumbe magumu yanasababisha tumkaribie Mungu nyakati zote na majira yote, kwa kuwa yeye ni mwaminifu sana. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe yani kuanzia leo wapende hao watu. Sio ombi, yani ni Mungu amesema uwapende, tuwapende, tuwaombee.
Wewe kazi yako ni kukaa sawasawa na Mungu ili Mungu awe upande wako peke yake. Hawatakumaliza. Biblia inasemaje katika Isaya? Watapigana wewe lakini hawatakushinda. Kwa hiyo ushindi uko na nguvu ya kutuvusha ipo. Cha msingi kaa vizuri na Mungu. Mungu awe ndani yako na wewe ndani yake, kama ilivyosema katika kitabu cha Yohana. Basi kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Tukae vizuri na Mungu na Mungu awe ndani yetu, hatuwezi kupata shida yote ile, maana ulinzi wa Mungu uko pamoja na sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunatiana moyo na kuelekezana kwamba pasipo kusamehe, majibu yako utafunga, utatoa, utafanya kile, hutaona mlango ukitokea. Kumbe shida ni kutokusamehe. Kuna wakati nimeenda mbele za Mungu, nimeenda mbele za Mungu kwa muda mrefu, nimefunga sana. Mungu, nipoenda mbele za Mungu, Mungu ananiambiaje kwamba nilikusubiri nije nikutakase? Hakuniambia nimekujibu. Alisema nilikusubiri nije nikutakase. Kwa nini? Moyo wangu ulikuwa umejaa mambo mengi mbalimbali yasiyompendeza. Ndio maana nakwambia hivi, funguo yetu na funguo ya kwako ni kuachilia. Hakuna namna ya kumwendea Mungu ukiwa na moyo wa chuki. Umesema mbona Mungu hanijibu? Mbona Mungu yuko mbali? Mbona Mungu ameniacha? Nimekuambia Mungu yuko karibu sana, hayuko mbali sana na wewe, ila tu toa vile vitakataka vyote. Kama sio tulijifunza Jumapili iliyopita kwamba mioyoni mwetu tumeweka nini? Moyo wako umejaza nini? Kama umejaza chuki na uchungu, Bwana hautamuona, wala mlango wa Mungu hutauona, maana yeye ni mtakatifu. Alisema iweni watakatifu kama alivyo Baba yenu wa mbinguni alivyo mtakatifu. Bwana Yesu na asifiwe. Hamna namna nyingine. Utatoa sadaka, utatumika, kazi ni kwa neema tu, lakini ndani ya moyo wako hauko sawa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata Sauli alichaguliwa na Mungu kwa mtumishi mzuri kabisa, alitiwa mafuta vizuri, lakini kwa sababu alikengeuka na akashindwa kutubu, Mungu akamkataa. Kumbe unaweza kusema niko na Mungu, kumbe Mungu siku nyingi alishakukataa na alishakuacha muda mrefu, alafu wewe hujijui. Bwana Yesu na asifiwe sana. Hakuna njia nyingine zaidi ya kuachilia. Ili wewe Mungu naye akusamehe hata wewe makosa yako, ujifunze kuachilia. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nini hapa katika kitabu cha Marko sura ya 11 mstari
Toka mbinguni
Haya, mstari wa 25 anasema, ninyi kila msimamapo na kusali, samehaneni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe ninyi nanyi makosa yenu. Lakini kama ninyi hamkusamehe, wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu. Lile lile neno ambalo Mungu ambalo tumelisoma katika Mathayo linaendelea. Anasema msimamapo na kusali. Kumbe kabla sijasimama nataka nimwambie Mungu, nimesamehe wale watu walionikwaza, nimesamehe na yule na yule na yule, nimeachilia moyo wangu uwe wazi machoni pako Bwana, ili niende mbele za Mungu nikiwa vizuri. Kumbe anatuelekeza tusimamapo. Bwana Yesu na atuhurumie. Neno msamaha nimesema ni ufunguo wako wa majibu yako, ni ufunguo wa kuona neema ya Mungu juu yako. Mungu atatembea na wewe ni pale endapo utajua namna ya kutembea na yeye. Unasikia kwamba Mungu fulani Mungu ana upendeleo. Mungu hana upendeleo, hana upendeleo. Angependelea, nikwambie, angependelea watu wale wenye uwezo au waliosoma ndio angekwamba au ndio angepata neema. Lakini Mungu, huwa umesoma au hujasoma, kanuni yake uwe na moyo safi. Uwe na moyo ulio safi, uliokunjuka. Ndani anasema uniumbie moyo safi ndani yangu, mawazo safi ndani yangu. Moyo gani? Ni moyo wako. Ndani ya moyo wako ndipo Mungu anaweka kituo na kusemezana na wewe. Maana Mungu hatasemezana katika ulimwengu huu hivi ukaona, anasemezana na wewe. Ndio maana anasema linda sana moyo wako kuliko vitu vingine vilindavyo. Kwa nini ulinde? Huko ndiko chemichemi za uzima zinakotoka. Ukitaka kutokusamehe, magonjwa yatakuwa ndio, yani kwa mfano mshahara wako. Madonda, pressure, jiandae. Wewe beba tu watu. Beba mara si nani, mara ndugu, mara si ndugu wa kiroho, ndugu wa kimwili. Wabebe vizuri sana. Lakini nimekwambia hivi, mwisho wake ni mauti. Maana hata wewe mwenyewe hautasamehewa mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nilipolijua hili jambo, Mungu amenipa neema sana. Ndio maana nakwambia, hebu nisipate raha peke yangu. Hebu na wewe pokea hii raha ambayo Biblia inasema nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kumbe hii mizigo tulionao, uchungu na mizigo mbalimbali na mambo mbalimbali yaliyotupata, tumkabidhishe Bwana.
Mathayo 11:28 anasema njooni nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Na kulemewa na mizigo, kumbe mizigo yetu ni uchungu, ni kutokuachilia. Unatamani uachilie lakini unashindwa. Nikwambie inawezekana kwa Bwana ukiamua. Mkabidhishe mizigo yako na pia umtumaini atafanya. Anasema jitieni nira yangu, nira yangu ni laini, mzigo wangu ni mwepesi, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Tamani ile raha aliyosema Yesu kwamba mtapata raha. Unaona safari ya imani ngumu ni kwa sababu ya mafurushi uliyobeba ndani ya moyo wako. Kumbuka Yesu anarudi, na akirudi akikuta uko hivyo huendi mbinguni. Kuna parapanda mbili. Parapanda ya kwanza ni pale utakapokuchukua Mungu wakati wote ule. Parapanda ya pili ni ile sasa ambayo Mungu atapiga watu wote watanyakuliwa. Sasa Biblia inasema kwamba wataenda wale wenye mioyo safi tu. Bwana Yesu asifiwe. Tuwekane sawa katika eneo hili. Tunatumika, tunafanya nini, lakini ndani ya mioyo yetu Mungu achunguzaye mioyo ya mwanadamu anajua vizuri sana. Nimekuambia adui yako ni shetani. Kwa hiyo uwapende watu hao, uwaombee hata kama hawajaja, wewe waombee. Kwamba mbona mimi labda nikosea? Wewe cha msingi achilia, mwambie Mungu nipe neema, afu watakie baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ufanyapo hivyo umeushinda kabisa, na ndio hatua ya kukua kiroho, na ndio hatua ya kuona utukufu wa Mungu. Maana Mungu atasemezana na wewe, atakuelekeza hata namna ya kuombea, atakuelekeza hata namna yaliyofichika, yaliyo ambayo machoni kwako hayaonekani. Mungu atakuonyesha na atakuonyesha kwa njia mbalimbali. Hana njia moja Mungu, ana njia nyingi kuliko hata matundu ya neti. Kwa hiyo Mungu atakuelekeza hata namna ya kuombea, maana Mungu amewatumia watu hao kukusaidia wewe, yaani kuwa chombo cha shetani, lakini ni watumishi wa Mungu wazuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea kujifunza kwa habari ya kusamehe. Ndio ufunguo ya mwanadamu yote yule, awe mtumishi au askofu au mshirika. Nimesema usiposamehe na Baba yako wa mbinguni hata kusamehe makosa yako ambayo umemtenda. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelekezana kwa habari ya kwenda mbinguni. Tunapoweka mafurushi ndani ya mioyo yetu, Mungu anakuja, Yesu anarudi. Atatukuta tuko tunagombana njiani. Na nikwambie kwamba ile hatua gani, kwa nini tugombane njiani? Ni kazi ya adui hiyo, sio kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu ni amani. Ndio maana Mungu anaitwa Mungu wa amani, Mungu wa umoja. Mungu yeye sio Mungu wa mafarakano. Kwa hiyo ukiona mmepishana mwenzako kati wawili, mmoja na roho chafu lakini hajitambui ni nani. Lakini zaidi ya yote, wewe simama na Mungu, nenda na Mungu, jifunze kuomba toba nyakati zote, maana hatuwezi kujihesabia haki kwa namna yote ile. Bwana Yesu na atusaidie sana. Tunaendelea kujifunza habari ya kitabu cha Luka. Angalia Luka. Pasipo kuachilia, nimesema hata Baba wa mbinguni hawezi kutusamehe makosa yetu. Luka 23. Tuangalie Yesu alifanya nini. Mstari wa 34. Yesu akasema, Baba uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Yesu huyu kabisa ambaye aliwalisha mkate, wengine waliponya ndugu zake, wengine waliponya ndugu zao, wengine walitendea. Biblia inasema alizunguka huku na huku mjini na kijijini akitenda mema. Alitenda mema usiku na mchana. Lakini sikiliza hapo, alimtendaje wale watu? Mungu hakuachilia watu wengine, wale wale waliokula mkate wao, wale aliowasaidia ndio hao hao waliompiga. Na wengine wasemaje? Sikiliza hapo. Mstari wa 33 hapa, angalia juu. Na alipofika mahali paitwapo fuvu la kichwa, ndipo aliposulubisha yeye na wale wahalifu, mmoja upande wa kuume na mmoja upande wa kushoto. Yesu akasema, Baba uwasamehe kwa maana hawajui watendalo. Wakagawa mavazi yake, wakapiga kura. Watu wakasimama wakisema, wale wakuu nao walikuwa wakimfanyia dhihaka, wakisema, uliokoa wengine na jiokoe mwenyewe. Unaona, uliokoa wengine na ujiokoe mwenyewe, kama wewe ndiye Kristo wa Mungu mteule wake. Wale maskari nao wakamfanyia dhihaka, walimwendea na kumletea ziki. Yaani wale wale ndio wanasema uliponya wengine na ukajiponye mwenyewe. Lakini Yesu alinyamaza kimya. Nini maana ya kusema Bwana alikuwa na uwezo kusema sasa hapa hapa mtaishi, hapa naachilia. Lakini ili Mungu tumejifunza kutoka utukufu kwenda utukufu mwingine, lazima upitie magumu. Yale magumu yanakusaidia kama ndio mtihani wetu wa kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo Yesu alisema, Baba wasamehe maana Lile neno lile andiko lisingetimia. Bwana Yesu na asifiwe. Nadhani umeanza kunielewa elewa kidogo. Kwa hiyo chochote kinachopita mbele yako, mwambie Mungu akutie nguvu ili Mungu akuvushe. Hakuna namna. Kama umeahirisha kwenda mbinguni au kama umeahirisha kutumika, utakaa hivyo hivyo. Hautaona kitu kipya ndani mwako. Utaona wokovu ni mgumu. Utaona wokovu ni kitu cha pekee sana kwamba hakibebeki. Ni sawa sawa kupe gunia la kokoto mtu bebe. Matipa yanabeba usiku na mchana. Yanabeba, yanarudia, yanarudia. Yana nguvu ya kubeba. Lakini wewe ukibeba kitu ndani ya moyo wako ambacho ni kigumu, huwezi kufika popote. Utaona wokovu ni mgumu na hautaweza kustahimili. Na hautaweza kumpendezesha Mungu, maana Mungu anakujua vizuri. Utawadanganya wanadamu, utadanganya kila mmoja anaona mbele yako, hata mchungaji utamdanganya kwamba tuko pamoja, kumbe hatuko pamoja muda mrefu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa watu walimdhihaki, uliponya wengine, hawajiponye mwenyewe, uliokoa wengine, hajiokoa wenyewe. Kumbuka waliponya wengine, wengine walikuwa wana miaka 12 wakawekwa huru. Ni yule yule tu, ni mwingine sio mwingine, lakini walimchoma mkuki, walimtesa mpaka akafa. Ndipo Mungu alipomkirimia jina lipitalo majina yote. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema kwamba huwezi kuvuka au huwezi kuwa na misuli ya imani pasipo changamoto aina yote ile. Yale mengine ni kweli shetani anaruhusu, mengine ni Mungu mwenyewe anaruhusu. Wewe simama ujae nguvu ya Mungu peke yake. Ile nguvu ya Mungu itakuwezesha kusonga mbele. Hata Yesu alipofika mahali akasema, Bwana kikombe hiki ikiwezekana kiniepuke. Nguvu ya Mungu ilipungua, lakini Mungu hakumsikiliza. Akamtia nguvu na akasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nakwambia songa mbele. Cha msingi tu songa mbele na usamehe na uwatakie baraka. Alafu uone Mungu anavyotenda jambo jipya ndani ya moyo wako. Yaani kitu kipya ya kwamba nilikuwa wapi kumbe zamani? Nilikuwa wapi? Nimezunguka katika Yeriko hii, nimezunguka katika jangwa hili. Hata wana Israeli walizunguka ndani ya jangwa muda mrefu. Ni jambo gani ambalo Mungu haliwezi kulifanya? Lakini mioyo yao ilikuwa imejaa kutokumwamini Mungu. Na wewe ukiweka mafurushi ndani ya moyo wako, nimekwambia njia ile iendayo uzimani ni njia nyembamba, haina mafurushi, hautaweza kufika mbali. Hatimaye utafika sehemu mbaya na hatimaye huwezi kufanya jambo lolote lile zuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndicho nataka kuambia kwamba simama ukasamehe. Ukisamehe na Mungu wa mbinguni anakusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Usipoachilia na Mungu wa mbinguni hata kuachilia yale ambayo wewe si mwaminifu. Ndio maana Daudi anasema kama Bwana angesema kosa letu ni nani, basi angesimama. Hayupo ambaye angesimama. Tuangalie kitabu cha Warumi 12 mstari wa 19 anasema, wapenzi, msijilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu ya Mungu, ni juu yangu mimi. Huyu ni Mungu anasema, mimi nitalipa, anena Bwana. Lakini adui yako akiwa na njaa umlishe, umpatie kabisa vizuri na umvike. Akiwa na kiu umnyweshe, maana ufanyapo hivyo utampalia makaa ya moto kichwani pake. Usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema. Na mimi leo nakwambia usishindwe na ubaya, bali tuushinde ubaya kwa wema. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuwezi kusonga mbele, hatuwezi kufaulu namna yote ile. Tumeambiwa kisasi ni juu ya Bwana. Kisasi ni juu ya Bwana. Tena uwaombee. Kwa nini? Akifa bila kutubu anaenda jehanamu. Lakini nani atakayefanya jambo hilo? Ndio maana anasema waombeeni wanaowauzi, watakieni baraka. Wewe nena, ni ngumu, lakini kwambie, ukimwambia Mungu niwezeshe, inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi nilikuwa si kitu rahisi, lakini kwa neema ya Bwana nimeweza. Ndio maana nakufundisha na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukifanya hivyo, huo ndio utumishi sasa ambao Mungu anautaka. Anasema akiwa na njaa mpe chakula, akiwa na kiu mpe, kama ni soda mpe, kama ni pilau mpe, akiwa na shida yote mtendee. Maana kwa kufanya hivyo ndivyo utakavyompalia makaa kichwani kwake. Lakini kisasi ni juu ya Bwana. Anasema msishindwe na ubaya, bali mshinde ubaya kwa wema. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuushinde ubaya kwa wema. Hatuwezi namna yote ile zaidi ya kumkabidhi Bwana maisha yetu na mioyo yetu. Nimesema ndio ufunguo wako, ndio ufunguo wa majibu yako. Yamkini unatoa, unafanya nini? Huoni majibu yaoni. Nikwambie, toa kwanza yaliyo ndani mwako. Mungu hayuko mbali, atakujibu, atakusikiliza. Mungu siku hizi hana upendeleo kama zamani. Zamani kwa mpaka ule kwa kuhani. Sasa hivi yani wewe mwenyewe namna gani ulivyo mahusiano yako na Mungu. Mungu hata ni njiani utamuita Bwana ataitika na atakuuliza unataka nini mwanangu nikutendee.
Uwe safi mbele za Bwana. Hakuna kitu kingine kinaweza kusogeza mbele za Bwana. Tunaona kitabu cha Zakaria, kuhani nani yule Joshua alikuwa vazi lake ni chafu, Mungu akamwacha. Shetani ndo akamkaribia mpaka alipotakaswa kwanza kuvikwa mavazi safi, ndipo Mungu akasema nimekukaribia. Akamwambia ukitunza njia zangu, ukatunza, ninakuweka karibu kati ya watu wanikaribiao. Kumbe unataka Mungu akukaribie, uwe tu mtakatifu. Hakuna mbinu nyingine ya kumwendea Mungu pasipo utakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutadanganyana zaidi ya yote, au uende ukatafute nguvu za giza. Yaani hakuna kuweza kutumika au kupata nguvu yote ya kumtumikia Mungu pasipo kukaa karibu na yeye mwenye kazi, yeye aliyetutuma. Lazima tumtafute. Tunamtafutaje? Ni pale tunapomwendea kwa njia ya toba. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikushukuru kwa haya ambayo umenisikiliza kwa njia ya mtandao. Mungu akubariki sana. Nimekuambia samehe na wewe Mungu akusamehe. Pasipo hivyo hutaona msaada wote na jehanamu utaenda. Mimi sipendagi kuficha, nasemaga tu kweli, tuambizane ukweli. Maana hatuoni kwamba sijui kuna kusudi kwamba ni kuangamia kukosa maarifa. Usikose maarifa hayo. Kuachilia inawezekana, muombe tu Mungu akutie nguvu. Na kwenda kuomba. Mungu awabariki sana katika maombi, maneno haya uyafanyie kazi. Majibu nakwambia, hata kama huwezi kunitafuta lakini utafurahi, maana Mungu ataondoa takataka zote na Mungu atakupa nguvu mpya. Utaenda na Bwana na kisha utamaliza na Bwana vizuri, na utaenda mbinguni kwa Baba yako aliyekuumba. Baba, nakushukuru kwa ajili ya maombi haya, kwa maneno haya. Asante kwa wale nisikiliza katika njia ya YouTube na hata njia ya redio. Baba, jitwalie utukufu katika maisha yao. Ni kweli hatuwezi kusamehe, lakini sisi hatuwezi neno lolote lile, lakini katika wewe Bwana tutie nguvu tunayaweza. Mpe kusamehe, mpe kuachilia, mpe kuondoa katika kila aina ya uchungu ndani ya moyo wake. Msaidie, usimwache na kumpungukia. Na sasa ye Bwana wa mbinguni, kampe neema, maana pasipo neema yako hatuwezi neno lolote lile. Na kushukuru kwa kuwa umenisikia, na kwenda pia kuomba kwa wale ambao wanakwenda kuokoka. Sema Bwana Yesu, maana kuokoka sio ombi, ni lazima. Mpe Yesu maisha yako ili Yesu afanye jambo jipya juu yako. Sema Bwana Yesu, naja mbele zako, ni mwenye dhambi, mimi unisamehe dhambi zangu zote, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Na kuanzia leo nimeokoka. Nenda sehemu yote ile ambayo unaona kwamba ni nzuri, utakulea kiroho, na zaidi yote usirudi nyuma na usijihukumu kwa dhambi ulizofanya, maana Mungu ni wa rehema, anasamehe dhambi zote, anasamehe uovu wote. Usijihukumu hata kama umetenda dhambi nyingi kiasi gani. Mungu ni wa rehema, damu ya Yesu inafuta kila aina ya makosa. Baba, nakushukuru kwa ajili ya watu hao walionisikiliza na waliopokea sala ya toba, walinde kuwatunza kwa jina la Yesu Kristo, watetee na kuwasaidia. Neema ya kimungu iwe juu yao. Wanaonisikiliza katika njia ya mtandao, usiwapungukie na kuwaacha. Na kushukuru kwa umesikia katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen.